Habari za jioni mpenzi na msikilizaji wa Kivu News Info, matumaini yangu ni mzima wa afya popote pale ambapo endelea kutegea sikio matangazo yetu ya jioni ya leo ya tarehe 2 za mwezi wa 7 mwaka 2025. Na ikiwa ndo mara kwanza unakutana nasi kupitia mtandao wa YouTube, basi nakuomba kufanya kitu kimoja, usisahau kusubscribe, kulike, comment na kushare. Wafaransa wanasemaga kujiabonner, kuaimer vile vile na kupartager. Na kama tayari umeshafanya hivyo, acha tuendelee kusema asante sana kwa kuchagua Kivu News Info kama kituo chako chema cha matangazo. Langu jina ni Iteroje Lulonga. Basi na kukaribisha wewe mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info kumsikiliza Mheshimiwa Foka Mike ambaye akiwa sasa hivi mjini Uvira ni baada ya kutoka huko Kinshasa ambapo alikuwa kwenye matibabu, na hii ni ujumbe wake ambao alikuwa akiimarisha wawakilishi wote wa wazalendo kutoka maeneo ya tarafa la Fizi, Uvira na Mwenga na kadhalika na sehemu zingine ambao waendelea kupigana sana dhidi ya waasi wa M23. Basi na kuachia muda kumsikiliza Mheshimiwa Foka Mike, moja kati ya wakuu kabisa wa wazalendo. Umsikilize, alafu mambo mengine tutakuja kukujia hapo baadaye baada ya wewe kumsikiliza.
Kia juu ya kuongea na wandugu wetu wa Fuleru, wandugu wetu wa Bembe, tufanye coalition, tufanye cohésion, turépondre farouchement kuma ile mazarau. Sasa tuko naona wanaingilia fulani, wanaua fulani. Bile vyote na ba mea armée vyote viko contre M23. Bali kuyaka atujue balikuletea nini. Yeye yuko wanabeba havyo. Tuko nataka tia plainte mu cadre général Kabila hivi Kabila alijiprésenter kama ndio mwenye M23, ça va. Il est milliardaire donc atatulipa. Il va dédommager le Congo. Ile mafami sasa atamulipisha mtu, ataona mtu moya bana mlidomaja kangapi juu ata comprendre kama iko nafanya makosa. Na mimi naweza Kabila eske leo angali atakuwa Goma atafanya kwa nini? Bali mkula de miliare yake bana mdanganya tutakamata tutakamati. Kumbe roho ya bwizi mtu mwaliba kule mtoto kwa Kabila. Eko sababu kama masifa ndio mamake, lakini babembe nani babango bango balikatana. Nilikuwa na ndugu mmoja kwa komanda regio wa familia ya Masifa alisema akuzalaka. Ingwanyo mamake tungimuuliza kama mtoto akuwa mwizi mtoto. Ndio roho ya bwizi haitokee mtu. 18 uko president tena unakia rudia rebelle tena. Ndio utafute president. Hata laana bandu, hata laana yenyewe inafuata mtu. Ça ne s'est jamais fait. Hein? Kuko ba président wengine ba 3 mois, ba 3 ans, ba 2 ans, lakini banatoshika banene. Yale beba 18 babaki akabeba 2 ans. Mnabeba 20 tena unarudia tena mwizi. Donc ni laana tu. Sasa tulikuwa na nani pasteur nani huyu wa kwetu, alikuwa pasteur siku moja akapotoka ase kama mko mnanicheza ningali ndeza kuwa Hapana, huyu pasteur alikuwa mwizi nani? Mwimbaji Ushindi. Mwendezeli akasema nani muyeriko kwa kama ni mwasha sasa. Ngambia Ushindi kwa sababu ilikuwa. Ça veut dire quoi? Ni kusema bandugu mubakie tubakie na umoja, tubakie na umoja, tubakie na upendo. Na ile information tunawaambia kama leo kuanzia Kalehe mpaka hapa Fizi tuko na umoja. Ile umoja insécurité haizishe saa kabumbu ya za football ye bana bakisifle hatuna yaza itakuwa validé, lakini msiku kidogo zitakuya watoto wenu watarudisha stabilité fuatana na pamoja na mkubwa wa nchi ametusikia, ametia mkono. Mimi nilikuwa personnellement naye pendant plus de 2 heures et demie, nikamwambia sikia lomba kazi mkubwa, sikia lomba na franka, lakini shida zetu zinakuwa ni hizi na hizi na hizi na hizi na hizi, tungewezaka hii lakini hatukupataka hii, tungewezaka lakini hatukupataka hii. Na mimi naza mkubwa hakukatala, siaona president mwenye ataweza kusikiza. Kabila alikuwa anapokeaka hata sema hata kumbi sagesse yake inakuwa ujinga. Hanusema maraba juzi tunasema tunataka alo kushara chirwania. Tunaanza mtu anakuwa saje kumbi ni bumbafu bolole. Akandio mko bujana vala. Voilà, ni kusema batu bachie mioyo roho fasi moya, hii vitu inataka enda isha, lakini mnasikia kama mimi nawaambia mnapasha manifester nani moya.
Ingine inafuata ulingula Nyamuzinda wa mumbwene ya gadisire. Mungu anasema nini juu ya, anasema tu uri adisire ebi ndiajiro wakali ingine ataka tuongezea maradufu. Anasema tutumikie tu ufalme wa Mexico. Ndio anatuambia tu. Vingine tutabarikiwa maradufu. Voilà. Nani iru tumanyire kunya Muzinda aruhereraga ile mimi naambia résistance kwa yareza inantulisha damu isha vuya bashi peki basoda atukose desa ikeke tusha fisha. Sasa kwenye mezani maisha fisha polisi ya watoto 200 kuacha hapo viko na uyo manyumba. Sio waambie kama tena ni Banyarwanda. Ile damu isha mwangi kitajivenger recrutement kubushi leo iko yulu sana. Na sitakuwa natoka kwenye watoto wetu viko hapo president mnakutana mnani matengea mkisoda batupatie hapo. Batupatie hapo tuendeleshe na wale ile damu ya watoto wetu ndio itatuma nyinyi bazazi mnaishi na amani, si vile? Asante sana wandugu. Mnaanza kwa machache ni ile. Ingine mtakuwa mnafanya haiko mcadre politique, hakuna mwenye anakia si atafaidika na hakuna matahomba. Tunakia kufaida ya si wote. Tunaka luno kumasu. Tukua naangalia na kumecho. Tukua naangalia tukua konte ma intérêt, mnasikia kama bietu tulikuwa tunajivuniaka ilikuwa nguvu yetu. Hawa bwana bateza beba kusiku moja. Tuma iko na kubeba mali anakubeba na roho. Hakuna mtu mateza linda mwenzake, lakini pamoja tuliona tukutanane siku ya leo tuangalie tungali vitu vidogo vidogo nyuma na ndio mimi natamalizie juu kwa viko na mapendekezo kisha natumalizia wandugu. Asante sana.
Ndio Mheshimiwa Waziri, kuko mtu analeta
Ndesile bali watuia watu bali tunaye tuende tupishe kisasa. Hatukuwa na autorisation kutokana ya kutumisha drone, lakini tulishakuwa nazo. Équipement FARDC leo iko yulu sana. Usiwaze vile walipigana ndio watapigana tena. Bon, vita hayo tunaamini kama 70% vita imeisha, kungali mavitu budogo budogo kusaidia wale wanao ukiarudia. Unaona hata mtoto mwenye alinda kwa shangazi yake kama kwa shangaza na kwa muyomba, unaona mtoto banamlea mzee kwa shangazi. Sio unauliza kwa kaluke mwabo, gari bamuhumire, kubula baja babulula. Kifula ewa mifu yali shenyera mukwida mukwida mwana shenira. Mtu anatoka mkaya ba réfugié, anatoka alikuwa mwizi kule Mabunagana, shaki kuwa anakuwa na Land Cruiser huku. Unaweza kumrudisha ni muza. Ile paya kabambi gouvernement ifanye tusema 70%, 30% ndio tutapiganisha. Donc matériel iko na ingine itaongezeka. Ile ni siri ya kinani, lakini tuliamini chef de l'État kwa ujuzi wake na confiance alitia surtout wazalendo plus que même armée. Nawaza siku za kufika mtasikia si vitu vitachanger. Mlisikia kama ndege zinaanguka Walikale, usiwaze Walikale zibanda wanapiga haiko mikono ndio nani anapiga. Wala ile magari kwa madrone tena za nguvu. Usikia kama nani ya Minembwe. Minembwe tulishapiga Minembwe trois fois. Tulipiga Makanika ipeke, tulipiga Asegwa kama sa oui. Na leo Mungu atusaidia, mimi nasikia kama kuko information kama Mungu atusaidia na ule balta viole nani ndege yako nani pale, nasikia kama kwa ndege ilianguka. Mshasikia habari? Kuko ndege ilitana nani karate piste Minembwe. Ushaisikia? Basema ilirater piste na mlikufa 18 personnes. Il paraîtrait. Kuna maisha iona, lakini kwa ndege ilirater piste nilibakia pale pale. Kama haikuwa touché, lakini basikia sema zile FARDC ilipiga ama banani.
Pamoja sana mpenzi msikilizaji na mtazamaji wa Kivu News Info, ulikuwa ukimsikiliza Mheshimiwa Foka Mike, na ni baada tu ya kutoka Kinshasa ambapo sasa hivi iko huko mjini Uvira.
Na basi ni kupitia taarifa hiyo ambayo uliendelea kusikiliza ndipo tunahitimisha matangazo yetu ya siku ya leo ya tarehe 2 za mwezi wa 7 mwaka 2025. Ni kujuze tu kwamba tutakutana tena hiyo kesho asubuhi mapema ile mida ya saa 12 katika taarifa zetu za asubuhi. Langu jina ni Iteloje Lulonga. Basi sina la ziada, nikikutakia tu jioni njema.